Kuna umuhimu sana wa kufanya toba ya familia. Tubia uovu wa baba zenu. Na ndio maana ukisoma maandiko unasikia kwamba wana wa Israeli walilia wakautubia uovu wa baba zao. Kulikuwa kuna faida gani kama baba zao walishapita? Kwa nini Mungu atake watu watubu kwa ajili ya uovu wa baba zao? Ni kwa sababu unavyozidi kuingia ndani kwenye toba ndipo unavyozidi kupanua mipaka yako ya ushirika. Uko tayari kwa ajili ya kuomba toba kwa ajili ya watu ambao sio wewe? Chukua daftari lako ama karatasi lako plain ambalo haujaliandikia. Unajua jina la babako na la mamako? Andika. Wajomba zako na mashangazi zako, andika. Dada zako, kaka zako, wote unaowakumbuka waandike. Unajua Mungu anasema ya kwamba mtakapofika kukutana na yale mataifa saba yenye nguvu, anasema mkifika haribuni madhabahu zao, yaondoeni maashera yao. Unaweza kukuta kuna maashera kwenye familia yenu ambayo yanaleta hali ya unajisi katika familia. Nataka uende ukashughulike na hayo majina kwa kumwombea mtu toba mmoja baada ya mwingine kwa kumtaja. Halafu nataka uone vile ambavyo toba ya hao inakupa wewe nafasi. Toba ni jambo la kwanza, lakini kubwa na la muhimu kuliko yote ni kulinda utakatifu. Dhibiti katika hali iwayo yoyote, hakikisha ya kwamba unalinda sana utakatifu wako. Angalia vile ambavyo unawaza, unatenda, njia zile zile ambazo uliingia nazo kuombea toba, njia hizo hizo pitia kulinda utakatifu wako. Hakikisha Mungu anakuamini. Saa 1 tutaenda kupumzika. Mara baada ya saa 10:30 kupumzika, jioni tutakuwa tuna presentation. Wagalatia sura ya kwanza hadi ya 5, Waefeso. Mkurugenzi wa Sinza taenda kuangalia kitabu cha Wafilipi, alafu Ruti mtaenda kuangalia kitabu cha Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Timotheo wa kwanza. Tapewa dakika 10 10 kuweza kukielezea kitabu na mambo ya muhimu ambayo mmeyaona kama kundi. Ninaomba kila mtu awajibike. Tunatamani mtupeleke kwenye summary ya kitabu ambapo mtajaribu kugusa mambo yote muhimu. Yaani hivi ndivyo inavyotakiwa sasa. Ameweza kukava ile sura ya kwanza, ameeleza muktasari wake, halafu ameeleza maandiko yanayomsupport. Ili kanisa licha ya kwamba alipokuwa Filipi lilikuwa linamsaidia, hata alipokuwa akiondoka Filipi akienda kwenye makanisa mengine walikuwa wanamtumia msaada.
Tumekufa pamoja na Kristo, tumefufuka pamoja na Kristo, tukaacha ule utu wa kale, tukavaa ule utu mpya. Yatupasa kuishi katika maisha takatifu.
Ukiwa ni mtu wa kusoma sana neno la Mungu, ukiwa ni mtu wa kuomba sana, ni lazima utakuwa na mwendelezo katika kile ulichokisikia. Lakini kama sio mtu ambaye unalisikiliza neno la Mungu au kuwa na mwendelezo katika neno la Mungu, imani yako itaweza kuyumbishwa, utaweza kuyasikiliza mafundisho mengine na utayaacha yale uliyofundishwa mwanzo.
Tunapowahubiria watu na watu wakaokoka wakamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, bado tuna wajibu wa kuweza kuwafuatilia.
Amen.
Asante sana.